Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Leo tumeshuhudia michezo ambayo imepigwa tofauti tofauti na katika viwanja vya huku na kule, ni katika kumalizia ligi ya Vodacom Tanzania. Nadhani naweza nikasema kwamba timu zote zimeshiriki michezo 34, ndiyo michezo lengwa kulingana na timu ambazo zilikuwa zimepangwa kwa msimu wa 2020 2021. Moja kwa moja kuna timu 4 leo zimeaga rasmi ligi ya Vodacom Tanzania na zinashuka daraja. Lakini pia kuna na timu nyingine ambazo zinakwenda kucheza playoff na kuna timu nyingine 4 zinazoenda kushiriki kimataifa, mbili zikienda klabu bingwa na mbili zikienda shirikisho. Nitaomba nianze na namba 1 hadi namba ya mwisho na kila timu ikiwa na nafasi yake. Timu ya kwanza ni Simba Sports Club, wamecheza michezo 34 na jumla ya pointi 83 na ndio vinara na ndio wametoa kombe hili la ligi ya Vodacom Tanzania. Na timu ya pili ni Yanga Sports Club, wamecheza michezo 34 na wamejikusanyia pointi 74. Yanga na Simba wanakwenda kushiriki klabu bingwa kwa msimu ujao. Lakini pia timu ya tatu ni Azam FC, wamecheza michezo 34 na jumla ya pointi 68. Na timu ya nne ni Biashara United FC, wamecheza michezo 34 na jumla ya pointi 50. Azam FC na Biashara United zinakwenda kimataifa, watakwenda kushiriki kombe la shirikisho. Huko pia timu ya tano ni KMC FC, wamecheza michezo 34 na jumla ya pointi 48. Na timu ya sita ni Polisi Tanzania, wamecheza michezo 34 na wamekusanya jumla ya pointi 45. Timu ya saba ni Tanzania Prison FC, wamecheza michezo 34 na jumla ya pointi 44. Na timu ya nane ni Dodoma Jiji FC, wamecheza michezo 34 na jumla ya pointi 44. Timu ya tisa ni Namungo FC, wamecheza michezo 34 na jumla ya pointi 43. Na timu ya 10 ni Mbeya City FC, wamecheza michezo 34 na jumla ya pointi 42. Na timu ya 11 ni Ruvu Shooting FC, wamecheza michezo 34 na jumla ya pointi 41. Na timu ya 12 ni Kagera Sugar FC, wamecheza michezo 34 na jumla ya pointi 40. Kuanzia kwa KMC FC hadi Kagera Sugar ni timu ambazo ziko salama, hazishuki daraja, hazichezi playoff wala hazishiriki kimataifa, ziko katikati kuanzia timu ya 5 hadi ya 12. Lakini tukija kwa timu ya 13 ambao ni Coastal Union FC, wamecheza michezo 34 na jumla ya pointi 40. Kwa Kagera Sugar na Coastal Union wanalingana pointi, tofauti ni magoli ya kufunga lakini pia na kufungwa. Pia timu ya 14 ni Mtibwa Sugar FC, wamecheza michezo 34 na jumla ya pointi 39. Tukiangalia hapa Coastal Union na Mtibwa Sugar ni timu ambazo zinakwenda kucheza play-off. Ya kama play-off hiyo zikishindwa zinashuka daraja, lakini zikishinda zinaendelea kusalia katika ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu wa 2021 2022. Moja kwa moja nitaomba nikutangazie timu 4 ambazo zinashuka daraja moja kwa moja. Timu ya kwanza ni JKT Tanzania wakiwa namba 15, wakiwa nafasi ya 15, wamecheza michezo 34 na jumla ya pointi 39. Hapa ukiangalia kwa Mtibwa Sugar na JKT wamelingana pointi, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa. Mtibwa Sugar wao wakishiriki playoff, lakini JKT moja kwa moja wameshuka daraja. Timu ya 16 ni Gwambina FC, wamecheza michezo 34 lakini pia wamejikusanyia pointi 35. Gwambina wamepanda ligi kwa msimu huu, lakini pia wameshuka daraja. Timu ya 17 ni FFC, wamecheza michezo 34 na jumla pointi 35. Gwambina na EF wanalingana pointi, tofauti ni magoli ya kufunga na kufungwa, japo wote wanashuka daraja. Na timu ambayo iko mkiani ni Mwadui FC, wameshiriki michezo 34 na jumla pointi 19. Ya kwa EF na Gwambina ni timu ambazo zimepanda daraja lakini zinashuka daraja kwa msimu ambao tumeumaliza, msimu wa 2019, msimu wa 2020 2021. Utakuwa na yapi kupitia msimu huu ambao umetamatika hii leo, na michezo tumeshuhudia, mechi zote, kila kitu nadhani tumekishuhudia. Utakuwa na mengi nadhani ya kuongea, lakini yote unaweza ukashare kwenye upande wa comment, I mean comment section. See you next, bye bye.